Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe, huu ndio muda, right down below.
Mtazamaji wa Deopa TV, karibu katika chambuzi za magazeti hapa hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka ni 2024. Karibu katika chambuzi za magazeti. Jina langu ni Dodati Mushi na hii ni Deopa TV. Na bila kupoteza wakati tayari ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema zamana ya Kombo bado kizungumkuti. Zamana ya Kombo bado kizungumkuti. Habari kamili ukurasa wa pili gazeti hili hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema NECTA yabadili mfumo wa mitihani la saba. NECTA yabadili mfumo wa mitihani la saba. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Sungusia kamati ya maadili inaingilia maslahi ya mawakili. Sungusia kamati ya maadili inaingilia maslahi ya mawakili. Habari kamili ukurasa wa 5, mpenzi mtazamaji. Pia kuna habari inasema CPCT ya wakana manabii wanaotumia mafuta maji. CPCT ya wakana manabii wanaotumia mafuta maji. Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT limetoa tamko mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa likiwakana manabii na mitume wanaotumia mafuta na maji makanisani. Habari kamili ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, pia na kusogezea gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima. Habari kamili nasema Majaliwa uchaguzi utakuwa huru haki. Majaliwa uchaguzi utakuwa huru haki. Habari kamili ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari inasema ziara ya Rais Samia Katavi Rukwa ya waibua wachumi, ya waibua wachumi. Ziara ya Rais Katavi Rukwa ya waibua wachumi. Habari kamili ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari inasema wasomi nchini wafichua kiini cha viongozi kukosa maadili. Habari kamili ni ukurasa wa 19 gazeti hili hili la Uhuru, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema Ummy agusa utendaji wa hospitali Muhimbili. Ummy agusa utendaji wa hospitali Muhimbili. Habari kamili ukurasa wa 19. Pia kuna habari inasema Bashe atangaza neema kilimo cha umwagiliaji Katavi. Habari kamili ukurasa wa 7. Pia Uhuru michezo ile, habari kubwa inasema Yanga Augsburg mechi ya kibabe. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru. Hapa pameandika saa 4 kamili muda utakaocheza mechi kati ya Yanga na Augsburg leo. Pia kuna habari inasema kocha Simba awafungia kazi washambuliaji wake. Kocha Simba awafungia kazi washambuliaji wake. Pia kuna habari inasema Aisha Masaka, Mtanzania aliyeweka rekodi ya kusajiliwa Brighton ya England. Mtanzania aliyeweka rekodi kusajiliwa Brighton ya England. Na ninakusogezea pia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema NECTA yabadilisha muundo wa mitihani. NECTA yabadilisha muundo ya mtihani. Habari kamili ukurasa wa pili. Ni ya elimu ya msingi kuanzia mwaka huu. NECTA yabadilisha muundo wa mitihani ni ya elimu ya msingi kuanzia mwaka huu. Ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo unaipata habari hii kwa undani zaidi. Pia kuna habari inasema serikali kununua pawatila 800 yaweka bilioni 55 umwagiliaji Katavi. Serikali kununua pawatila 800 yaweka bilioni 55 umwagiliaji Katavi. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo kwa habari zaidi. Majaliwa, taasisi za dini zina mchango amani utulivu. Majaliwa, taasisi za dini zina mchango amani utulivu. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari kamili ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema Tanzania Korea zajadiliwa fursa za uwekezaji maadini ya lithium. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti hili hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema matumizi ya P2 hatari kwa wanafunzi. Matumizi ya P2 hatari kwa wanafunzi. Zatumika zaidi mwisho wa wiki, madaktari waonya. Zatumika zaidi mwisho wa wiki, madaktari waonya. Habari kamili ukurasa wa pili. Pia kuna habari inasema kongamano la kwanza dira ya 2050 kuzinduliwa leo Mwanza. Kongamano la kwanza dira 2050 kuzinduliwa leo Mwanza. Pia kuna habari inasema kutoka Singida hadi England, kutoka Singida hadi England. Na bila kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji, pia ninalo gazeti la Habari Leo michezo.
Inasema habari kubwa inasema timu ya Olimpiki ya Agwa ya tamba, timu ya Olimpiki ya Agwa ya tamba. Pia kuna habari inasema Tanzania yapanda viwango FIFA, Tanzania yapanga viwango FIFA, yapanda viwango FIFA. Pia kuna habari inayosema APR ya fuzu fainali CECAFA, APR ya fuzu fainali CECAFA. Pia kuna habari inasema Kadada abandishwa kizimbani. Habari kamili ukurasa wa 21 gazeti hili la Habari Leo michezo. Pia mkononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema Taifa linaangamia, kamari karibu kila nyumba, shisha hadi kwenye makazi. Habari kamili ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Pia kuna habari inasema Makonda adaiwa kukiuka sheria haki za binadamu. Habari kamili ukurasa wa 2 gazeti hili hili la Nipashe. Pia kuna habari kidogo imechombezwa hapa hivi ya kimichezo, nasema Gamondi nguvu zetu kwenye ubingwa. Gamondi nguvu zetu kwenye ubingwa. Habari kamili ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari inayosema England yamsubiria Guardiola mbadala wa Southgate. England yamsubiria Guardiola mbadala wa Southgate. Habari kamili ukurasa wa 22. Pia kuna habari inasema wananchi wafikisha kilio athari za tuta SGR. Wananchi wafikisha kilio athari za tuta SGR. Pia Nipashe michezo habari. Pia ninalo gazeti la Nipashe michezo, habari kubwa inasema Manchester United ya mtoa rasmi Yoro. Manchester United ya mtoa rasmi Yoro. Pia kuna habari inayocheza wachezaji, kuna habari inasema wachezaji Simba wapeana semina kuikabili Yanga. Wachezaji Simba wapeana semina kuikabili Yanga. Pia kuna habari inasema Gamondi nguvu kwenye ubingwa, kocha huyu aifikiria sana ngao ya jamii, mechi za Afrika Kusini kumpa. Habari kamili ukurasa wa 7 gazeti hili hili la Nipashe michezo. Pia nakusogezea gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa inasema Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima. Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima. Serikali yawekeza zaidi ya shilingi bilioni 55 Katavi. Azindua ujenzi wa maghala mawili na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa ukarabati wa skimu ya umwagiliaji. Aishukuru tume kwa kutekeleza miradi zaidi ya 29 Katavi mkoani humo. Pia kuna habari kamili ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema kampuni ya uzalishaji umeme Madope kukabidhi miundombinu kwa TANESCO. Kampuni ya uzalishaji umeme Madope kukabidhi miundombinu kwa TANESCO. Kapinga asema serikali itaendelea kushirikiana na wazalishaji. Habari kamili ukurasa wa 7 gazeti hili la Wamachinga. Wamachinga Sport, Onana Aweso watua Misri. Onana Aweso watua Misri. Pia kuna habari inasema Kitambi rasmi ajiunga na Geita Gold. Kitambi rasmi ajiunga na Geita Gold. Pia kuna habari inasema Kibdi bado aidengulia Simba. Kibdi bado aidengulia Simba. Pia kuna habari inasema Yanga FC Ausburg uwanjani Afrika Kusini. Pia gazeti la Mwanahabari habari kubwa inasema wakulima tumepata mkombozi wa kweli. Wakulima tumepata mkombozi wa kweli. Mikoa ya Katavi, Rukwa na Songwe wapongeza jitihada za Rais Samia, wasema amewafungulia njia ya kwenda kuneemeka kwenye sekta ya kilimo. Pia kuna habari kamili ukurasa wa 2. Pia kuna habari inasema Bashe aendelea kuboresha miundombinu. Habari kamili ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema UVCCM wapokea zana za kilimo zenye thamani ya shilingi milioni 200. Ni pamoja na mashine 18 za kukoboa na kuchambua mchele na trekta ndogo Powertiller 24 kutoka kampuni ya Amec. Pia kuna habari inayosema Waziri Mkuu atoa wito taasisi za dini kuendelea kushirikiana na serikali. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti hili hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema wananchi watakiwa kutunza na kulinda miundombinu ya barabara. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Habari Leo michezo, habari kubwa inasema Singida Black Star Kumtambulisha wapya Agosti 10, 2024. Pia kuna habari inasema Awesu Onana wajiunga kambi ya Simba Misri. Awesu Onana wajiunga kambi ya Simba Misri. Pia kuna habari inasema Arsenal kusitisha nia ya kumnunua Guheki. Pia kuna habari pia tumalizie na gazeti la Mwanaspoti hii leo, habari kubwa inasema lahana ya fedha, habari kamili ukurasa wa 17. Pia kuna habari inasema beki avujisha faili la Mutale. Beki avujisha faili la Mutale. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema tuna testi mitambo, Chama Dube kuwavaa Wajerumani, Pacome apewa siku 5. Habari kamili ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna habari pia inasema Simba ajilipua Olympic. Pia kuna habari inasema kwa Awesu hata Hans Poppe kafurahi huko alipo. Pia kuna habari inasema Big Six ni humu tu. Habari kamili ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti.